Twizo Film Production wanakuletea
Haya bwana.
Rafiki Mnafiki.
Au ameenda huko. Nifike huko.
Haya.
Eh bwana.
Haya, ufike salama kwenda.
Haya, na wewe baki salama.
Tumehangaika naye.
Hata kama mmehangaika naye, unaangalia hela.
Yes kabisa.
Mke wangu mimi. Huyo huyo mke wangu ninayemjua mimi.
Sasa ipo madukani kote, pata nakala yako.
Wewe bwana mdogo. Lo. Amka bwana, kumesha kucha. Unakaa unalalalala.
Oh,
Baba ujambo. Sasa bwana mdogo, mimi naenda huko kwenye mihangaiko. Kuna bosi mmoja hivi nilikutana naye jana. Akasema ana kibarua. Kwa hiyo nataka nikamuone anionyeshe ni kibarua gani.
wapi?
Wewe ukae hapa hapo usitoke huko, huko chini huko. Kwa hiyo usitoke hapa.
Kule tunakulaje?
Ah, sasa swala la kula. Mimi siwezi, ngoja kwanza nikahangaika na mihangaiko na mahangaiko huko. Nitakachopata tutakuja tutakula.
Njaa inauma.
Sasa inaomba nani aliyelala amekula?
Kwa tutafanyaje sasa?
Wewe ngoja kwanza niende nikahangaike huko. Wewe kaa hapa hapa, nikipata tutakula, nikikosa tutalala.
Tulashe na njaa leo.
Sasa tutafanyaje? Hali yenyewe ndio hivi hivi ngumu.
Ah.
Sasa tunafanyaje?
Mpaka tumbo linauma.
Eh, komaa hivyo hivyo. Usitoke hapa, sawa?
Haya.
Eh, wewe komaa hapa, mimi nikatafute labda tunaweza tukapata hata kabuchungu.
Haya.
Haya.
Kisamvu. Ngoja kwanza nikoke moto. Haya maisha haya. Siwezi kukubali kushinda tena njaa. Bora nipige visamvu. Haya maisha haya. Ah, mpaka umewaka. Ah. Hapa mpaka kieleweke. Hapa mpaka nile. Kaka nasema eti hakuna kula, mimi mpaka nile. Mboga ni mboga tu, sio mpaka nile nyama. Hiki kinatosha hiki. Wahi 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 wahi.
Hapa mpaka nile. Siende mbali. Yes. Mpaka nile. Jana sikula. Leo tena nile. Leo lazima nile. Kuna unga kweli. Sasa nimefika hapa nikaangalia. Aya! Hata unga hamuna. Kwa nimefanya kazi yote bure. Sasa hapa sijui niende kwa shangazi. Niende kwa shangazi kwenda na chochote. Kwenda na unga au yeye alikula wali jana. Ngoja niende kwa shangazi. Natoa. Haijalishi nimepika. Kwenda kaka atakuja na unga. Hapa naenda kwa shangazi. Odi odi. Odi shangazi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo? Karibu mwanangu.
Sijambo.
Karibu tukae.
Lazima niamkie. Moja. Ah,
Naendeleaje kwenu?
Ase, hali imekuwa ngumu shangazi.
Ngumu kiaje mwanangu?
Tuna siku mbili hatujala chochote.
Kweli.
Kweli, yani tangia kipindi kile wazazi wetu wafariki, hali imekuwa mbaya sana.
Kweli kabisa.
Yaani hapa nimeamka asubuhi nataka nipige kisamvu kuangalia ndani hata unga hamna.
Ngoja niangalie ndani hata kamogo nikupe huo unakula.
Angalia shangazi. Maana njaa imezidi. Bora jana shule. Bora jana shule. Bora jana shule.
Huu hapa mwanangu.
Come over. Hapa asante sana shangazi. Yaani
Na kaka yako anaendeleaje?
kaka mele kutafuta huko nani kibarua. Huu hapa kwamba kaka na yeye ale. Maana njaa imezidi. Niambie.
Mimi sina la kusema.
Haya shangazi asante. Mimi ngoja niende. Nikamsubiri kaka akuje nimeshaandaa.
Aya, msalimie.
Haya.
Bana, habari? Kwema? Habari za shughuli? Kazi inakwenda?
Kama unavyoona.
Bwana, nilikuwa nimesikia kwamba hapa kuna kazi. Sasa kuna bosi nilikuwa nimekutana naye, sijui nimemkuta.
Bosi wa kwangu hapo.
Bosi yani mwenye tanuri hili hapa. Maana alikuwa ameniambia kwamba ana kibarua, sasa akasema leo nimuone. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kumwangalia, sijui nimemkuta. Atakuwa ndo yule. Hebu ngoja nikamwangalie. Habari bwana bosi.
Nzuri, habari yako?
Kwema?
Kwema.
Ndio bwana. Mimi ndo yule tulikutana naye na wewe jana kule, ukaniambia kwamba kuna kazi. Sasa nikasema ngoja nikamuone bosi, labda na mimi naweza, si unajua hali ngumu sasa hivi. Nikasema ngoja nikamuone bosi, labda anaweza akaniajira akanipa hata kakibarua angalau na mimi nipate cha kuingiza mdomoni. Si unajua tena.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nimekuja rasmi rasmi, kama hicho kibarua kipo basi mimi niweze kuanza kazi.
Kwanza wewe kabila gani wewe?
Mimi ni Muha.
Sasa wewe kijana, kazi ipo kweli.
Sawa.
Lakini kazi iliyopo hapo itabidi upange tofali.
Sawa, mimi sichagui kazi. Kazi ni kazi.
Kwenye malipo tunisumbue.
Haina shida kabisa. Ili mradi kazi.
Maana mimi kwa kweli Muhaya naijua hela kweli. Huku kwenu wana pesa sijui Mvugwe hapa.
Ya Mvugwe.
Sasa mimi nimekuja huku kutafuta hela. Naijua sana hela kuliko Mchaga.
Sawa.
Kijana usinizengue. Tofali ukivunja na kufyeka shilingi 500 tofali moja ukivunja.
Haina shida. Mimi nitafanya kazi kwa umakini. Mimi najali kazi.
Nataka nijenge gorofa hapa kwenu. Niwaletee maendeleo.
Sawa.
Naomba uendelee na kazi. Foreman ni yule pale juu.
Huyo haina shida.
Maelekezo atakupatia. Haina shida.
Basi poa.
Haya.
Mimi ngoja nikafanye kazi.
Ufanye kazi kwa makini sana kijana.
Haina shida.
Ule mfanyakazi amevunja tofali. Kwa twende.
Eh?
Twende kwa bosi. Bosi.
Hebu subiri subiri. Halo. Habari yako? Yule fundi umempata? Tafutena mkandarasi, nataka rosha mbili. Mchanga, tofali, mawe nimeshasomba. Nimebakiza tanuri moja, nimesubiri nilichome hapa nilimalize, waanze kusomba apeleke kijijini. Okay, kesho mnakuja. Basi msisahau senene huko nyumbani, waambie wanifungie senene waniletee. Na nchorwe, na nchorwe. Haya. Msalimie mama watoto. Haya. Unasemaje foreman?
Sasa bosi, ule mfanyakazi alivunja tofali.
Naam. Ndio. Tofali ngapi?
Nimeona tofali moja tu. Sasa nikaona sio vema ninyamanze, bora nije kukwambia usije ukanilaumu mimi.
Safi sana foreman. Ndio maana mimi nakupendea hivyo foreman wangu. Wewe kijana, tuelewanaje mimi na wewe wakati unakuja kufanya kazi hapa?
No. Ndio, tulielewana kazi boss. Lakini tunajua ajali hainaga kinga. Wakati Napanga panga pale, bahati mbaya likawa limevunjika.
Tofali zina ajali.
Hapana bosi, mimi naona tu kwa hayo, naomba unisamehe tu, sitorudia tena.
Hebu kwanza kwa unanipa jasho kwanza. Tulia hapa kwanza. Wewe amefanya kama tofali ngapi?
Wakuvunja.
Alizopanga nzima.
Alizopanga nzima. Nimeona kama tofali 10 kama hivi.
Kama 10. Wewe kijana njoo hapa. Kwa hiyo unasemaje? Maana mimi kwa kuwa umevunja tofali tulizoelewana, hela sikulipi. Tumeelewana usinivunjie tofali, ukasema wewe utafanya kazi kwa uangalifu. Sasa wewe umeenda kuvunja tofali. Na mimi nimekwambia nataka nijenge gorofa hapa nyumbani kwenu niwape ajira kwa vijana. Yaani nyie wa hamna shukurani. Unakuja kunivunjia tofali.
Lakini bosi, hata mtu anapoomba msamaha unajaribu kumsamehe. Ukiangalia hali yangu ya maisha wewe mwenyewe unaielewa. Nimeshakuelezea mwanzo mwisho.
Mimi maisha yako sijui yakoje nyumbani kwenu.
Naomba tu unisamehe bosi.
Nikusemee kiaje? Hela sikulipi. Umenivunjia tofali.
Sikiliza bosi, naomba unisaidie kitu kimoja kama inawezekana, lakini nyumbani nimemwacha bwana mdogo, hana hili wala lile. Nilikuwa naomba tu kwa ile kazi ambayo nimeifanya, basi unilipe kile kile kiasi ambacho nimefanyia kazi. Basi hilo iwe ni loss, lakini zile nilizofanya kazi kwa umakini, basi unilipe hizo hizo.
Kwani wewe bwana mdogo wako hana wazazi au wewe unamzaa?
Hatuna wazazi bosi. Ndio maana nilikuwa nakuomba kwamba unisaidie basi kwa zile ambazo nimefanyia kazi, kwa sababu mimi tupo yatima, mimi na mdogo wangu nimemwacha nyumbani, hana hili wala lile.
Pole sana. Umenigusa mimi. Vile vile hata mimi mwenyewe na moyo wa huruma, ingawa mimi naijua hela kuliko Mchaga.
Sawa.
Sasa kijana, nitakupatia hela kununua dagaa tu.
Sawa, nitashukuru bosi kwa sababu hali ni ngumu.
Kwa kuwa umeniambia unakuwa umeniambia una mdogo wako nyumbani, mna hali ngumu ya maisha, nitakupatia hela ndogo sana kununua dagaa. Umenivunjia tofali kijana, umenikosea sana kijana.
Nisamehe bosi.
Wewe nikupatie hela kununua dagaa. Hebu ushike hii hapa kanunue dagaa.
Bosi, 500 tu.
Ndio hiyo nimekupa kijana.
Yaani kwa kazi niliyoifanya unanilipa 500.
Haiwezekani univunjie tofali.
Sasa hapa hata kama nikisema nikanunue dagaa za kabuchungu, nitanunua za shilingi ngapi sasa hapa?
Kijana, umenivunjia heshima sasa. Nimekuhurumia, umeniambia wewe ni yatima. Nimekupa shilingi 500 kanunue dagaa, umenivunjia tofali.
Yaani kwa kazi yote niliyofanya unanilipa 500.
Wewe hujashukuru?
500 bosi.
Ushukuru hiyo 500.
Hata kama ingekuwa ni wewe umefanya kazi hala, umefanya kosa mara moja, unalipa 500.
Naomba hela yangu.
Wewe ungedizika 500.
Nirudishie hela yangu. Nirudishie hela yangu kijana. Nirudishie hela yangu, una shukurani wewe, nirudishie hela yangu.
Haya bwana.
Rudisha hela yangu wewe.
Haina shida. Ila nashukuru kwa yote uliyofanya, lakini na mimi naamini kwamba ipo siku nitapata. Maisha ni foleni, hata mimi foleni yangu bado haijafika.
Mimi wana washangaa nyie.
Lakini
Mkipewa kidogo mnasema ni kidogo tu.
utambue kwamba hela inazunguka, ipo siku itazungukia kwangu.
Hela haina mzunguko wewe, haina duara ile.
Haina shida bosi.
Sisi wahaya ndo watajiri, sisi wahaya ndo watu wenye hela.
Haina shida, ngoja niende foreman. Asante sana. Wewe umekuja kuleta malalamiko hapa kwamba mimi nimeharibu.
I say hali ngumu. Nimetoka kwa shangazi, amenipa kamuogo aise. Nawe kula kidogo ukanywe maji.
Shangazi anatupa mhogo huu mweusi.
Eh.
Hata kama wewe unaweza kula.
Sasa unafanyaje?
Hii inaashiria kabisa shangazi hatupendi. Nikwambie, tunasema kwamba tuna jirani yetu shangazi anayetupenda.
Eh. Ndio.
Shangazi hatupendi. Hata kama ni yeye ukimpelekea mhogo wa hivi mweusi, anaweza kaula.
Wewe kula hivyo hivyo, sasa unafanyaje?
Hapana.
Utakufa njaa.
Kama ni umaskini kweli upo sehemu zote. Sikule nimekuaga kwa asubuhi kwamba nimeenda kufanya kazi.
Eh.
Acha kilichonikuta.
Kuna nini tena?
Nimeenda kule nikakutana sijui ni Mchaga sijui ni Muhaya.
Mm.
Akanipa kazi. Akaniambia bwana mdogo, kazi ambayo ipo ni ya kupanga tofali.
Eh.
Nikamwambia bwana, mimi sichagui nini? Sichagui kazi.
Ndio.
Ni kazi kazi. Nikaenda kufanya kazi.
Eh.
Nimefanya kazi nzito, nikafanya kazi ya maana. Bahati mbaya tu mwishoni kule nikavunja tofali hili.
Eh. Moja.
Yes, ni Muhaya.
Eh.
Unajua Wahaya wanavyojua hela.
Mm.
Pale tulikuwa tunafanya kazi na foreman. Foreman akasema lazima nikupeleke kushtaki wa bosi. Akawa amenipeleka hadi kwa bosi. Kupewa taarifa tu kwamba nimevunja tofali moja, akasema hata hela hanilipi.
Mhm.
Sasa nikaanza kuwaza. Wazazi wetu wameshatutoka. Sisi wenyewe maisha ni magumu.
Mm.
Sasa nikawaza hivi hapa nafanyaje? Nikambembeleza bosi pale, nikampigia pigia magoti, nikamwambia bwana, naomba unisaidie basi. Hata hii kazi ndiyo ifanya ile ile basi ambayo umeridhika nayo basi nilipe hata kidogo. Mimi nifanyeje?
Niende kwa sababu bwana mdogo tangu jana hajala, leo hajala, hadi nakuja kufanya kazi huko nimemwacha sijui yupo kwenye hali gani. Nikamwambia naomba unisaidie hata hela kidogo kwa ile kazi ambayo nimeifanya. Ili nifanyeje nimpelekee bwana mdogo. Huwezi amini. Akashika mfukoni, akatoa maburungutu ya hela hivi. Lakini mimi nikajua atanipa hata kanoti. Akanipa kanoti keupe. Akanipa ka 500.
Ha? 500.
500.
Saba tutaishije sasa?
Sasa nikaanza kufikiria bwana mdogo ataishije? Afadhali mimi bora nife kuliko wewe ufe. Nikasema haina jinsi, kwa vile amenilipa hivyo, nikasema ngoja nimpelekee kwako kwa 500 tuangalie tunafanyaje, maana haina jinsi.
Mwaka huu tutaisoma namba.
Nimemwambia kwamba hela ni kidogo kidogo aninyang'anye. Nikasema bwana, ninashukuru hata kwa hiki ulichonipa, lakini nikamwambia maisha ni foleni na maisha yanazunguka, ipo siku yatazungukia kwangu na mimi nitakuwa na nini na maisha mazuri. Nikasema bwana, haina jinsi, nikawa nimekuja. Kwa hiyo malipo niliyowapata ni haya hapa. Sasa sijui hata tutakula mboga gani au chakula gani.
Hii hapa tunaenda kununua bakuli moja la mahindi 200, 100 mafuta. Nishapiga kisamvu pale.
Sasa hela si imeisha, utasagisha nini?
Tutajikopa tu. Au
Utajikopa kwa shangazi. Kama kwa shangazi unaweza kwenda akatupa mhogo, mhogo mwenyewe haueleweki eleweki.
nitawaimbia. Au nitawaimbia. Ngoja nikarekebishe kwanza.
Sasa ukiwa mwizi ndio tutakamatwa tukose hata hela ya kukukomboa.
Hivyo hivyo nitakavyokuwa na iwe.
Kwa leo chakula ni kishamvu.
Kishamvu.
Habari za kijana?
Salamu.
Mzima kabisa.
Mzima.
Mimi naitwa Max. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Rutwizo.
Nani?
Rutwizo.
Rutwizo. La Kiluga eh? Ah, samahani, unaitwa na bosi mara moja kwenye gari hapa.
Eh?
Unaitwa na bosi kwenye gari. Sawa?
Dakika mbili tu kufananisha sijui kisha kutoa.
Unasali wewe? Sawa, bosi anakuhitaji mara moja.
Vizuri sana. Ah bana, ni yeye. Ah bana Twizo. Ah! Twizo. Mbona uko hivi rafiki yangu?
Ni wewe Masinde.
Ah! Eh bana, ushanisahau. Mungu wangu. Ama kweli nimeamini msemo wa wahenga wanavyosema. Yaani binadamu lazima akutane siku zote.
Umefika lini Masinde? Hivi ni wewe wa siku ile au ni mwingine?
Ah! Bana ni mimi hapa mwenzio. Ah! Ila rafiki yangu. Ah, haya kawaida. Haya kawaida kabisa. Ah, hebu unakuomba nisubiri kule wewe nizungumze naye kidogo. Sawa.
Ah, sawa bosi. Ila silaha hii bosi.
Ah, usijali, usijali. Huyu rafiki yangu tushafahamiana mbona.
Habari za huko bwana?
Eh bana, nzuri kabisa.
Kwema.
Eh bana, namshukuru Mungu kwa.
Aisee, sisi tumepigwa na maisha.
Hamna, sio hivyo rafiki yangu. Umeona?
Tunamkumbuka na yule rafiki yule mdogo wangu yule. Yule ambaye tumetoka tumbo moja kabisa yule.
Nani? Eh.
Tuna siku hizi siku tatu hatujaona chakula.
Ndio. Eh.
Na nikizunguka nakuja nakuta amepiga kishamvu. Nikizunguka nakuja nakuta amepiga kishamvu. Hadi bwanangu kimechosha.
Rafiki yangu inaniuma sana sema labda.
Siku tatu hatuli. Nimejaribu kwenda kuhangaika huko kutafuta vibarua.
Ndio.
Nakutana tu na Wachaga wananiambia, "Wewe bwana mdogo unanielewa?" Nafikiria hivi hapa hata mdogo wangu ataishije?
Ah. Ndio.
Sema nangu maisha hapana.
Eh?
Yaani hadi nafikiria kwamba nifanye kazi gani ambayo na mimi naweza nikaingiza hata kipato. Hamna yani.
Rafiki yangu hii usijali, sawa? Ili bado umeonana na mimi na uchungu sana kwa kukuona kwanza upo hivi. Kwanza kukuona hivi tu, mwenzio nimeshangaa sana. Rafiki yangu kuwa hivi wewe.
Rodi.
Ah! Eh bana, yani nimeshangaa sana yani. Ila sasa usijali katika hili. Sasa hivi unaishi wapi kwanza wewe?
Aisee, mimi naishi kuna kijiji kimoja hivi kule kwa chini kinaitwa Nyabibubu.
Yeah.
Ndio nipo kwa chini chini kule.
Eh.
Ndio nipo kule, lakini maisha ya aisee sio.
Ah.
Yaani
Sawa, ila sasa tayari mimi huku na mashamba huku. Huku juu kuna mashamba ninayo.
okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kuangalia mashamba yangu. Umeona?
Ila muda wote nitarudi nyumbani. Ila sasa kabla sijaondoka mimi nahisi labda nitakutafuta tuweze kuzungumza vizuri. Ila ungenielekeza tu kanipa anwani vizuri, ama kama kuna uwezekano nikupe labda namba yangu wewe unitafute. Nahisi itakuwa vizuri zaidi.
Sasa mwenzangu huku kijijini hata simu hata yani namaliza siku tatu niwe na simu tena.
Basi haya, hebu sikiliza.
Yaani hapa sina hata mia.
Basi sawa, naomba unielekeze unaishi mazingira yapi ili mimi niweze kukutafuta.
Yaani hii barabara uliyokuja nayo hii moja kwa moja ukifika tu kule ukauliza kwa bwana Rutwizo.
Ndio?
Naishi na mdogo wangu, pembeni yangu kuna shangazi yangu. Yaani ukifika pale mimi nipo hapo.
Ya.
Yaani muda wote hata kama sipo mimi nakuwa nimeenda kuhangaika huku kwenye mahangaiko. Mdogo wangu lazima anakuwepo.
Hebu subiri subiri kidogo. Ndio.
Kwa hiyo yani I say kwa vile nimekuona labda angalau mambo ya tunaweza na mdogo wangu tunaweza tukaishi hata siku mbili tatu.
Eh. Eh. Okay. Sasa wewe usijali kwa vile tayari umeshanielekeza mazingira unakoishi, wala usijali katika hili. Sawa? Mimi kuna mtu alinifanya mimi nikawa hivi. Sawa? Kwa na imani hata wewe inawezekana wewe ukawa kama mimi. Unaona bwana?
Inawezekana kweli?
Inawezekana vizuri kabisa. Kwa hiyo nikuondoe wasiwasi.
Nikawa kama nikavana kama,
Yaani nikuondoe wasiwasi kabisa rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu, tumesoma wote bwana. Siwezi kutusua peke yangu hapo ukabaki. Lazima mimi nikuvute, umeona? Kwa hiyo mtu yaani wewe usijali, kama kuna uwezekano ushanielekeza, nishajua na mimi nimekwambia hivi, nitakutafuta, sawa, nitaingia maeneo hayo.
lakini hiyo siri I say siwe ile unasikia mara wametoana toana kafara.
Ah ah. Ah ah ah. Hapana, hapana, hapana. Yaani mambo ya sacrifice sisi hatuna, umeona? Ila mimi nimekwambia hivi, niko toka mimi, yaani nilipopatia mali, lazima na wewe mwenyewe nikupitishe hapo. Siwezi kukubali wewe rafiki yangu ukavaa hivi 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 mpaka unavaa nguo ambazo hazikuendei.
I say acha I say, yani nakwambia ni hatari hapa. Siku tatu hatuli. Sasa nguo tutazipataje?
Kabisa. Yaani imeniuma sana rafiki yangu. Anyway, jali kiasi kidogo hapa cha pesa ili niweze kukuachia kidogo ili angalau utaangalia kwamba utafanyaje fanyaje. Sasa hii sikiliza.
I say nashukuru sana. I say
Wewe rafiki yangu. Mambo madogo kabisa haya. Wewe mwenyewe utakuwa kama mimi, usijali. Mambo madogo kabisa. Ila sasa anyway tusiachane hayo.
nashukuru sana yani.
Ila ngoja nikuongeze na hii hapa. Sawa? Ili utaangalia angalau mtamaliza hata siku mbili tatu wakati kabla hamjaonana.
I say yani hapa.
Sasa tukionana mambo yatakuwa mazuri zaidi ninavyofikiria.
Yani nashukuru sana mdogo wangu akiniona. Yani hapa.
Eh? Usijali rafiki yangu. Sawa?
Hapa mwaka mzima kabisa hapa.
Ah, rafiki yangu usijali. Hivi ni vitu vidogo sana ambavyo vipo kabisa, sawa? Kwa hiyo usiwaze, mimi nitakutafuta, tutazidi kuzungumza.
I say yani nashukuru sana yani.
Sawa? Yaani be free kabisa, ni kuwa huru.
Yani nashukuru sana. Karibu sana nyumbani bwana.
Wala usijali.
Tupo sana.
Hamna noma kabisa. Mimi nitakuja.
Na hii mashine ya kwako.
Eh bana, haka kagari kangu bwana. Sasa tena Mungu amenisaidia saidia. Nikapata haka kagari bwana. Kwa hiyo wala usijali kabisa rafiki yangu.
I say hongera sana. I say mimi ngoja nifike huko.
Sawa?
Nikajaribu kuangalia.
Wewe unasikia? Wewe haina shida, sawa? Tayari tumeshamaliza kuongea, wewe nenda na mimi nishakupa, ushanipa anwani, nitakuja pale tutazungumza. Sawa?
I say sawa, haina shida.
Ila lazima nijitahidi kesho nitakutafuta kabisa, yani lazima kesho nikutafute. Sawa rafiki yangu? Yaani nataka imeniuma sana kukuona rafiki yangu uko hivi.
Sawa, haina shida. I say nitashukuru sana kama utanisaidia.
Ila usijali, sawa? Mimi nitakutafuta rafiki yangu.
Haya bwana.
Umesikia?
Ngoja nifike nikamwangalie mdogo wangu huko.
Eti
Niangalie hali alionayo.
basi sawa.
Haina shida.
Wala haina shida kabisa. Halo. Eh bana, sasa hivi bado nipo shamba. Wala usiwaze kabisa yani. Basi sawa, mimi nitakupigia. Haya sawa. Wala usijali kabisa. Mambo madogo kabisa hayo. Okay, hebu niache kwanza nipokee simu nyingine hapa. Halo? Habari yako bwana? Nitakupigia hapo, wewe ingia hapo ofisini, mimi nitakuta taarifa nishakutoa, wewe ingia hapo ofisini, sawa? Hebu tuondoke. Ingia hapo, nishapata taarifa. Ni hapana kabisa, nisema tu maisha, unajua maisha tena ndio hivyo yani. Ndio amefanya awe vile, ila muda si mrefu utamsahau kabisa. Utamsahau kabisa, mimi nadhani ipo itakuwa hivyo.
Ah, bosi nilikuwa na wasiwasi ile jembe nikajua huyu huenda sometime akili sio nzuri.
Hamna, mbona mimi mwenyewe niko vizuri wala nisikupe shaka hiyo.
Sababu unajua watu wengine bado wanaweza kupiga panga hapo nikamkosa bosi yani kwa gari kwa shida.
Ndio. Ndio. Ila alikuwa vizuri kabisa, alikuwa anaongea sahihi. Ila usijali kabisa kuhusu yule mtu yule pale nimesoma naye mimi. Kwa hiyo baada ya kumzimuona mazingira yale pale, imeniuma sana. Na ndio maana nitakuwa nifanye mchakato kesho, lazima nimtafute. Lazima nirudi huko kesho.
Kwa hiyo tutarudi tena huko.
Ya, lazima turudi ili tuangalie cha kufanya niweze kumsaidia yule mwanetu.
Ah, ashe ndugu yangu.
Ah, bwana Rutwizo.
Kwema.
Bwana kwema.
Mimi nimekaa nyumbani nikajua kwamba utakuja, nimesubiri hadi jua lote hili, nikaona tu nikatafuta chochote maana kule napo tunajua maisha ni shida bwana mdogo kule na ni hatari.
Ndio nilipokuwa nimekuja bana. Hapana. Ndio, za siku kwanza bwana.
Safi bwana.
Ndio bwana.
Ndio nilikuwa nimekusubiri sana ili unipeleke pale pengine uliponiambia.
Unajua usishangae kusema kwamba nimesema za siku kwa sababu ya kitu kimoja. Unajua siku huwa ni kubwa sana.
Ni hatari.
Umeona bwana? Yeah, ila
Ndio maana mimi usiku sikusinzia. Yaani nilikuwa natafakari hivi kweli na mimi nitafanikiwa. Nikaona ngoja nikusubiri, nimesubiri hamna.
usijali kwa vile
Kwa hapa nikasema ngoja nikatafute chochote.
usiwe usijali, usiwe na maneno mengi sawa. Mimi nishafika, mambo yatakuwa mazuri, wala usijali. Kama nilivyokuambia, kwa kiufupi tu ni utekelezaji, wala haina tatizo. Sawa. Sasa sikiliza, kwa vile tayari mimi gari yangu nimepaki kule. Kwa kama hutojali, kwa sababu nimeona huku gari haiwezi kupita huku, sawa.
Ah, sawa.
Kwa hiyo kama hutojali, naomba twende kule kwingine nikokwambia.
Kwa ni huku au ni huku?
Hapana, ni huku.
Huku. Basi twende tu, haina shida.
Wewe unaishi kule? Yaani vizuri, wewe usijali kabisa.
Ah bwana, yani maisha ni hatari.
Mbona hapo kwetu tena? Mbona na wewe mambo yako bana?
Acha ndugu yangu, yani hata tule tundaro ni nato siku ile tule. Huaga lazima kwa jamaa yangu huaga ananisaidia tu navaa namrudishia.
Sasa kule kuna nyumba kule.
Ili angalau watu wakiniona, angalau wao wanajua na mimi
Unasikia? Kule kuna nyumba, sasa itakuwaje yani kwenda hivi unakuta sio.
nitapitia tena, ye mwenyewe anaishi hapo chini, nitapitia angalau halafu
Okay, basi haina shida tu.
haina shida. Nitashukuru sana isee.
Ana wewe. Rafiki yangu umesoma. Ya uko hivi.
Acha mwanangu, maisha ni acha bwana isee. Yaani siku nikiwa na uwezo na mimi wa kumiliki hata kagari.
Wala hivi vitu sijali kabisa mambo.
Bwana mdogo angalau apate chochote.
Nimekuambia hivi vitu usijali kabisa, sawa? Yaani bwana,
Mbona kama nimechoka hapa tangu tutembee.
hapana ndugu yangu, calm down. Tunakaribia, yani tumefika kabisa kwanza. Sasa hizo tumekaribia. Hapa tumefika kabisa wala sio mbali. Hebu tupa hicho kidogo. Tupa hicho kidogo. Hebu twende bwana. Tunakaribia kufika sasa. Yaani mambo yameshakuwa mazuri kabisa. Lazima wewe mwenyewe ufurahi, wala usijali. Wala usiogope, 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 usiogope.
Hapa mbona sasa hayupo?
Sawa. Anakuja. Sawa. Anakuja wewe usijali. Sawa.
Kama nilivyo mimi najiondokea. Sasa tutakaje hapa wakati hayupo?
Wewe tulia. Sawa. Tulia, naomba unielewe.
Na nikiona hakuna kitu kinachoendelea hapa mimi najiondokea.
Tulia, tulia, tulia. Naomba usiniangushe kama tulivyozungumza hapa, nakusaidia wewe. Sawa? Nakusaidia wewe. Alafu wewe ubaki hivyo hivyo, sawa? Nahitaji hata wewe ufanikiwe. Kwa hiyo nakuomba utulie, sawa? Utaratibu mwingine utafuata. Sawa? Usubiri tu. Sawa?
Umekuta wachafu. Umekuta wachafu nye. Umekuta wachafu.
Usijali, usijali.
Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni, karibuni sana kwa mtia tawi. Kwa mtia mbali, kwa mtia mbali kabisa, karibu sana. Karibu sana. Karibuni kwa mtia mbali, kwa mtia mbali. Karibu, karibu, karibu rafiki.
Ndio, ndio. Nimemleta rafiki yangu umfanyie kama ulivyonifanyia mimi, sababu rafiki yangu huyu ni mtu ambaye tumetoka naye mbali sana.
Nimeona. Usijali. Au sio?
Naomba unisaidie kabisa awe kama mimi.
Usijali. Kijana, unataka uwe kama huyu? Una uhakika utakubali masharti? Utakubali masharti? Mimi ni mtia mbali, mimi mtia mbali kutoka Kongo. Kijana, subiri nimuonyeshe kazi kidogo hapa kidogo. Mbona hii hapa? Umeona hii? Nakuonyesha vizuri sana. Mimi mtia mbali kutoka Kongo mimi.
Bwana usiogope, usiogope.
Mwambie asiogope, hapa ndo kwenyewe. Kamtia mbali hapa. Usiogope. Wewe mzoefu sana kwa mtia mbali. Kwa mtia mbali. Umeona huyo kijana? Umeona huyu? Ni nani huyu? Umeona huyu?
Mdogo wangu.
Huyo huyo. Nataka umtoe kafara.
Mimi siwezi.
Huyu huyu.
Siwezi, siwezi.
Tulia, tulia upate maelekezo kama
Mdogo wangu.
Rafiki yangu umefanya nini?
tulivyoongea.
Huyu mboni moga.
Tulia.
Mboni moga huyu.
Sio mwoga, hajazoea tu bado, ila atazoea.
Mbona huyu? Towe kafara huyu.
Atazoea.
Atolewe kafara. Sawa. Kisu. Shika, shika na mikono miwili. Shika, usiogope, usiogope. Mtia mbali nafanya mambo, mtia mbali. Mtia mbali, shika vizuri. Mwambie ashike vizuri, achome kisu. Achome humo. Choma taratibu. Choma taratibu. Ukichoma vibaya utakufa mwenyewe. Choma taratibu. Choma, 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 choma. Choma kabisa, zamisha, zamisha, zamisha. Usiogope.
Mhogo huu mweusi hata kama wewe unaweza kula.
Sasa unafanyaje?
Hii inaashiria kabisa shangazi hatupendi. Nikwambie, tunasema kwamba tuna jirani yetu shangazi anayetupenda.
Ndio.
Shangazi hatupendi. Hata kama ni yeye ukimpelekea mhogo wa hivi mweusi, anaweza kaula.
Wewe kula hivyo hivyo, sasa utafanyaje?
Hapana.
Utakufa njaa.
Choma, usiogope. Shakwambia. Shamaliza kila kitu hapo. Usiogope, hizi ni damu. Usiogope. Atapotea kama kimbunga. Utamuona tena. Utamuona tena. Kijana, kunywa hizi damu. Kunywa hizi damu. Usiogope, kunywa hizo damu. Karibu sana, karibu kwa mtu ya mbali. Ndizi mbivu zilie, tumbo linauma gagala guru zilali, tumbo lina kunywa damu, kunywa damu, kunywa hizo. Ndizi mbivu zilie, tumbo linauma gagala guru zilalie, tumbo linauma ndizi mbivu zilie, tumbo linauma gagala guru zilalie, tumbo linauma ndizi mbivu zilie. Kunywa, kunywa, usiogope, kunywa, kunywa, tunataka mali. Tunataka mali, kunywa tu.
Sikiliza sasa. Huyu hapa atakuwa tajiri. Atakuwa tajiri kama huyu.
Msikilize.
Sawa? Hivyo basi nakupa pete. Usijaribu kuivua kwenye kidole chako. Unasikia? Unasikia eh? Wewe mchukulie, umpe, mchukulie. Mpe, mpe. Inawezekana tena umpe avae mwenyewe hapa hapa. Atakuwa tajiri kama wewe.
Lete mkono, lete mkono.
Ndizi mbivu usilie. Kijana vaa pete. Vaa hiyo. Sikiliza masharti vizuri sana. Umesikiliza? Usijaribu kuivua hiyo pete. Sawa, umenielewa? Ukae makini sana na yeye. Uwe beneti na yeye.
Haina shida, haina shida. Haina shida dokta. Haina shida, haina shida.
Siogope. Ndizi mbivu usilie, tumbo linauma gagala gulu silalie, tumbo linauma. Hivyo basi mwaweza kwenda. Nishakwambia kwamba mwaweza kwenda, ila sasa bado nasisitiza masharti. Usijaribu kuvua hiyo pete. Alafu utakachokuta ndani mule ndani usiogope, ukichukue, ukipokee vizuri tu. Tumeelewana eh? Haya.
Ila sasa sijakusahau bwana, naomba nikuachie kazawadi bwana, kwa sababu
Naam, naam, naam. Shukrani sana. Shukrani sana. Asante sana.
sisi bwana, ngoja tukuache, ngoja nimpeleke huyu ili akana. Amka, amka, amka.
Karibuni sana. Kwa mtia mbali. Karibuni sana kwa mtia mbali. Ligizisilie, tumbo linauma kugulu gala silalie, tumbo linauma ndizi mbivu usilie, tumbo linauma gagala gulu silalie, tumbo linauma ndizi mbivu.
Haijaisha. Wewe subiri, utaona mwenyewe, sawa? Lazima utafurahi, sawa?
Mimi nilijua natoka pale na hela.
Sikiliza nikwambie kitu, sawa? Haya mambo wewe anaenda taratibu taratibu, sawa? Utaniambia wewe mwenyewe baada ya siku 4 siku 3 utaniambia mwenyewe, sawa?
Sasa hela nazipataje hela? Mimi shida yangu ni hela.
Sikiliza nikwambie kitu, sawa? Utaniambia wewe ukifika nyumbani baada ya siku kadhaa, utanijulisha, mimi nitakuja, sawa? Wewe usijali, sawa?
Kwa hela nazikuta nyumbani au?
Subiri utaratibu wote utaufahamu tu ukifika hata nyumbani, sawa? Wewe usijali. Twende, wewe unaona hiki kitu? Unaona hiki kitu? Mambo yashakuwa vizuri, wewe mwenyewe utakuwa kama mimi. Twende bwana. Sawa? Yaani hapo uko, yaani usiwaje.
Za kazi?
Salama.
Habari tu. Ya samani.
Yes.
Kuna document fulani hivi naitafuta hapa sioni. Je, itakuwa kwa nani kati yenu?
Ipo kwangu bosi.
Asante.
Salama, shikamoo bosi.
Salama.
Kuna document nimekuachia jana.
Samani jana nilikuwa busy, kuna taarifa fulani nilikuwa napata, kuna kampuni fulani hivi nilikuwa nafuatilia, kwa hiyo sikufanikiwa kuiandaa mapema.
Harakisha ofisini.
Sawa sawa boss.
Ndio. Ule mzigo. Okay, ule mzigo nadhani kesho unaingia. Nimepiga simu bandarini, nimesikia uko bandarini, kwa hiyo nadhani kesho unaingia. Haya, halo. Habari yako? Safi. Sema. Unasemaje? Okay, ndo wale mlituma maombi yenu wiki iliyopita. Bado mko mnachakachuliwa kwa sababu wengine bado wanaonekana wana vyeti hewa. Kwa hiyo bado tunajaribu kuangalia utaratibu. Nadhani tutaangalia kitakachowezekana na halafu taarifa mtaipata. Asante sana. Halo. Habari yako? Sema. Maombi gani? Nyie hamkunipigia simu. Mimi huwaga naenda na muda. Zile nafasi zilikuwepo za watu wachache kama mlivyokuwa mmekwisha kuambiwa, zilikuwepo nafasi za watu watatu tu. Sasa hamkunikumbusha na mimi nina mambo mengi na nafasi zimekwisha kujaa labda hadi awamu nyingine. Haya, asante. Hello. Habari yako? Maji juzi juzi tumepandisha, maji yameisha tena? Okay, kuna gari moja hivi ambalo limepeleka maji Shinyanga na lile gari lingine limepeleka Kahama. Kwa hiyo nadhani ngoja, kuna gari moja ambalo halina kazi lipo Mwanza. Nadhani jioni litakuwa limekwisha kuingia, nadhani maji yatakuja moja kwa moja. Asante, asante, asante. Halo, habari? Nani mwenzangu? Lungo. Okay. Natoka kidogo. Naenda kupata lunch. Kwa nadhani atakayenihitaji mwambie anisubiri. Lakini pia kuna watu wanahitaji kazi. Kwa nafasi za kazi zikipatikana, weka matangazo kisha watu wajiunge. Wengi wanahitaji.
Unajua tena muda ndio huo. Bosi ameshaondoka. Napenda kujua, unajua mwanzo nimezungumzia yale mambo kazi niliyowapa mkaniambia kwamba mnafuatilia, lakini kuna wawili hapa siwaoni. Sasa labda wameenda wapi?
Nilipata taarifa zao kwamba wamesafiri kikazi. Kwa bosi nitapata taarifa nao.
Basi haina shida, kwa vile bado wanazidi kuboresha kampuni yetu, ni kazi nzuri sana.
Yeah.
Lakini kitu kingine tujitume sana, kwa sababu hii kazi inahitajika umakini sana.
Sawa.
Si unajua sasa hivi ni mwendo wa kazi, kwa hiyo ukileta utani unaweza ukatolewa, si unajua. Mwenzangu vipi, mbona kimya? Naona uko busy sana.
Hapo kuna mambo nilikuwa namalizia kidogo hapa kuhusu ile nani yako ulionipa ile kazi yako.
Basi haina shida, sisi tukikutana tutazungumzia mambo, tuangalie jinsi gani ambao wameleta maombi, kama kuna uwezekano wa nafasi basi tuwapatie. Unajua bosi ameongea kwamba kuna watu wanahitaji kazi. Kwa hiyo kampuni inaonekana kwamba bado inazidi kusonga mbio. Yaani inasonga mbele, kwa mapato bado yanazidi kuwa makubwa, kwa hiyo mjitahidi. Na hao ambao wameondoka kwenye kazi, jaribu kuwauliza kama walishafanikiwa au bado wanaendelea, kwa sababu muda wote inanitakiwa nipate ripoti ili nimpatie bosi. Sijui tumeelewana?
Yes.
Basi haina shida. Mwenye hapa nasikia tumbo naanza tete, inahitaji chakula. Kwa hiyo ngoja niwaache kidogo. Lunch ni kitu muhimu sana, si unajua?
Basi tuonane baadaye jamani. Haya, asante.
Mume wangu za kazi.
Salama kwema?
Kwema, kumbe umeshafika.
Bwana, nishafika ila nasikia uchovu uchovu. Nataka kwanza nikapumzike.
Aya. Ni mwenyewe kuna kazi nilikuwa nafanya hapo.
Sawa.
Aha.
Marhaba, jambo. Mimi natoka naenda kazini kwanza.
Kampuni hii inahitaji watu maadili sana ambao wanajua kufanya kazi. Sasa mtu mpaka hii saa 3 hajafika, anategemea nini sasa? Na hii kampuni sio kama ni ya baba yao hii. Inahitajika iende mbele. Sasa mtu hajafika jamani. Au sasa inahitaji kutumbuliwa. Na hii ni kazi tu. Sijui, yani sijui kama wataniambia nini leo nini. Wakija sijui watasema nini mbele yangu hapa. Salama. Salama. Tupo tupo.
Habari za asubuhi.
Salama, shikamoo.
Kuna mtu ametuma maombi ya kutafuta kazi. Kwa Mtakaa mtamjadili kisha mtanipa taarifa.
Sawa bosi.
Sawa?
Asante. Ya, jamani, kama mlivyoona nimepata barua, kuna kampuni fulani inaomba kujumuika na sisi. Sawa. Sasa hapa nimepitia pitia, ni kampuni moja inahusiana na water supply wenyewe. Sasa hivi imetoka sehemu nyingine. Wakati tunaongea kwenye wakati tunakutana jana, niliwaambia kwamba kuna kampuni iko Ulaya. Sasa hapa imetokea Asia. Sasa nikipitia hapa naona wako vizuri sana kimapato na kampuni yao imeendelea sana. Sasa ni jambo la kuweka sahihi ili tuone kama bosi atachukua hatua gani. Na vipi, kuna kazi fulani hivi niliwapatia wote wawili, kila mmoja alikuwa na kazi yake binafsi. Nikianza na wewe, vipi, umefika wapi? Umeshamaliza kazi yako?
Ah, kazi yako tayari, na kama utakuwa unahitaji naweza nikakupatia.
Nahitaji, ni muhimu sana. Leta.
Haya, ngoja nikuangalizie.
Hapa ni kitu kizuri sana na tungekuwa tunafanya kazi hivi hivi, kampuni yetu ingeendelea. Lakini sasa mimi mpaka asubuhi nimefika nikaanza kuji
Kuna ile dokumenti yangu ulinipa jana, iko wapi?
Ile bosi, hata huko mimi sijaingia ofisini kwako.
Aliyeingia nani? Na mna mtindo nikitoka mnachukua madokumenti yangu, mnaingia ingia tu bila mpangilio.
Sio kweli bosi.
Dokumenti langu nani amechukua?
Hakuna aliyeingia huko.
Ni wafanyakazi, hakuna aliyeingia kule.
Hapana boss.
Nani kachukua dokumenti langu? Lile ndio ilikuwa kuna mikataba yote ya wafanyakazi, kuna kila kitu mle. Nani kachukua dokumenti mle?
Bosi, kwa kweli leo hatuwezi kujua kama nani aliyeingia. Kwa sababu jana wakati natoka wote tulitoka.
Sitaki mchezo, wote mtafukuzwa kazi hapa.
Labda tupatie muda bosi, tuitafakari itakuwaje.
Kesho itisha kikao, dokumenti langu lipatikane. Sawa?
Sawa bosi.
Kesho kikao, mimi naenda nyumbani, funga ofisi.
Sawa bosi.
Sawa?
Sawa sawa. Jamani, ndio hivyo. Kampuni imeshaingiliwa na nani na dosari. Lakini kabla hatujaenda, naomba kwanza ile kazi yako kwa sababu ni muhimu sana. Hebu fanya haraka.
Lakini pia mambo gani tena haya bosi anasema nini bosi?
Maana hapa tayari nimechanganyikiwa. Mimi sielewi kuna nini. Maana jana wakati natoka si wenyewe tuliondoka, si unakumbuka lakini.
Lakini kuna kazi pia.
Sasa ningeiomba jana nimepotea kazi inabidi wewe umeshaifanya. Tayari hapa nishavurugwa. Hebu fanya haraka bwana. Unajua kazi hapa tunafanya kwa umoja. Sasa mpaka kunakuwa mwizi ofisini, ofisi ya mkuu. Nani aliingia jana sasa labda tuulizane sisi wenyewe. Nani aliingia?
Lakini mimi si bosi atakuwa ameenda nayo.
Bosi ameenda wapi?
Lakini sasa ofisini wake hakuna mtu aliyeingia. Mimi nahisi bosi atakuwa labda ameenda nayo amesahau nyumbani.
Basi hapa mimi yaani hapa nimeshavurugwa sababu kesi ni imeangukia kwangu. Mimi ndo ananiangalia hapo, nyinyi ndio naangalia nyinyi. Sasa nani atakuwa ameingia kule kwa bosi?
Alafu kuna kitu amekisema ambacho kimenishtua sana moyo. Amesema wafanyakazi wote hawana kazi endapo hiyo faili itakosekana.
Hii sasa inatakiwa tukae ili tufikirie kwamba inapatikanaje. Sawa? Basi kwa vile ndio hivyo ameshaongea, ofisi fungwe na kikao kesho kifanyike. Haina jinsi. Wote ni nyumbani basi. Kazi ya leo imekuwa daola. Jamani, mimi naona tu tuonane kesho, si ndio? Hapa tumeshavurugwa tayari. Kampuni gani inakaa inafilisika namna hii?
Bwana angalia unakosa kazi.
Jana. Na nilikuwa nimeamua kuitisha kikao kwa sababu sikuchukua uamuzi, kwa sababu nilipofika nyumbani nilitafuta sana, nikamwambia mke wangu alitafuta, tukawa tumelikosa. Sasa wewe ndo mkubwa pale ofisini.
Na mtu anaingia ofisini lazima wewe umfahamu. Hawezi akapita kutoka nje moja kwa moja hadi ofisini bila kumuona wewe. Sasa nataka uwe muwazi tu, hata kama limepotea tunaweza tukaangalia jinsi gani tunafanya. Kama ni kati yenu mtu amelichukua lile faili, kwa sababu lile pale ndo lina mikataba yote, ndo kuna kila kitu. Kwa kama unaona tu kwamba umelichukua labda halitokusaidia chochote, kwa sababu mikataba yote iko mle, lakini masaini saini yote yako sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza tu kwa mwazi, yani kiroho safi tu, kwa sababu hapa tunatengeneza kitu kimoja. Kwa wewe kama mkubwa pale, jana nimeongea sema nilikuwa na hasira sana, nikaamua kuondoka. Natakiwa tuwe mkweli kwamba nini kiliendelea jana, kwa sababu mimi ile nilivyotoka nimeelekea nyumbani asubuhi na kuja document halipo. Kwa hiyo inatakiwa uwe mkweli tu kwamba nani kachukua document au document limepoteaje.
Kiukweli bosi, wakati natoka pale mimi nakumbuka tu wakati naingia ofisini ulichukua document ukaenda nayo ofisini. Nilipokuja kule ulinipa kazi, nafikiri nakumbuka uliniambia kwamba kuna mzigo bandarini kule unaingia. Kwa hiyo baada ya kutoka kule ofisini nimekuja kuendelea na kazi, kwa hiyo nilikuwa busy sana na kufuatia ile kazi ambayo ulikuwa umeongelea kule ofisini. Kwa hiyo na wote tulikuwa nao, sasa nashangaa tu muda mfupi unarudi nasema kwamba document haipo. Kwa hiyo sisi tulikuwa busy na pale, sasa tuweze kujua kwamba ilipotea poteaje. Kwa hiyo ni jambo la kushangaza sana. Ndio maana jana tuliumiza sana vichwa lakini hatukupata jibu.
Na hakuna wageni walioingia labda kutafuta kazi nini.
Jana kiukweli hakuna ofisi yoyote ile, aidha kiongozi wa ofisi yoyote ile aliingia pale. Tulifanya kazi tangia ule muda mpaka mida ile nakuja, tulikuwa sisi wenyewe, hakuna aliyeingia mle. Na hata wenzangu hapa anaweza wakaelezea. Ila kifupi hakuna aliyeingia.
Jamani, natakiwa tuwe wa kweli, sio kwamba utakaposema kwamba wewe umechukua document kwamba mimi nina uwezo wa kukufukuza kazi. Hata kama nimeamua kukufukuza kazi, mimi naweza nikakufukuza.
Lakini bosi, mimi naweza kusema kwamba kule chumbani kwako, ile ofisi yako hakuna mtu kuweza kuingia. Na kama tungeliingia kule, wewe ungepata taarifa. Na wakati mwingine zile dokumenti ni za wewe, zinakuhusu wewe. Lakini kama zinakuhusu wewe, sasa sisi tuzichukue. Ni kwamba zile ile dokumenti kwa kweli labda mwenzangu, lakini mimi sikuweza kuchukua dokumenti kwa sababu najua hata kama nikichukua nitaipeleka wapi? Siwezi nikaipeleka sehemu yoyote ile. Kwa labda tuangalie tuone namna gani tufanye labda kupatikana kwa hiyo dokumenti. Kwa kweli mimi sikuweza kuchukua kweli. Asante.
Labda kingine bosi. Mi cha kushauri hapo labda. Urudi labda ukaangalia ofisini kwako vizuri. Labda itakuwa labda kuna sehemu ilipo tu. Eh? Maana hata toka siku ile wewe ulipotoka hakuna alioingia kule kwako.
Na kitu kingine labda bosi niongezee, ni kama kuuliza kwamba tangia unachukua ile dokumenti wakati unafika ofisini na kuingia kule kwako,
Halo? Haya.
wakati unachukua ile dokumenti na kuingia kule kwako ulitoka?
Niliingia nalo ofisini, nilikuwa nimeliacha ofisini na nikaondoka nikiwa na maana kwamba asubuhi nitalikuta pale, nitaendelea na kila kitu. Nafika pale document halipo. Narudi nyumbani document hamna. Na kwa hali hii tutakuja kupatiliwa na vitu vya msingi sana, kwa sababu lile pale lilikuwa na mikataba mingi mno. Unakuta ile mikataba kuipata ni kazi.
Sawa, tumekuelewa bosi, ila tunaomba tu labda jaribu kuwa wavumilivu huku tukifanya utafiti. Huenda ikawa imechanganya mle mle ofisini, utafuta vizuri, si ndio jamani? Au aidha kuna kitu kingine kimefanyika.
Sawa jamani, tutaenda na mfumo mpya na tutaweka utaratibu sawa, mambo yatakaa vizuri, lakini pia tuwe makini tunapokuwa tunafanya kazi, tuwe makini. Wewe ndio kiongozi pale, hata kama ukitoka lazima umwache ambaye anabaki kuwa mkubwa pale, kwamba kikitokea hiki na hiki na hiki wewe utawajibika. Lakini kama wewe ukiwepo pale, lazima wewe uwajibike, kwa sababu wewe ndio mkubwa pale. Tumeelewana? Kwa hiyo inatakiwa muwe makini. Ikipotea tena ni ndani, mishahara yenu yote inafyekwa. Tumeelewana?
Sawa bosi.
Tutaendelea kujulishana kitu gani kitaendelea.
Asante. Marhaba. Basi nimeenda kazini nimekuta hata document hamna. Hivi nilikuja nalo jana?
Hamna wala.
Haukuliona ndani?
Hamna siku.
Yaani hapa hadi nimechanganyikiwa. Hebu fanya mchakato wa chakula kwanza. Maana hapa nasikia njaa inauma.
Kwa ushindi. Abe. Chakula tayari? Ndiyo dada. Leta.
Hello. Ule mzigo walisema nadhani leo mchana utaingia. Aha. Sawa. Basi tutawasiliana. Nadhani kwa vile mliweka namba zenu za simu tutawapigia simu. Nitaongea na secretary, nadhani atawajulisha.
Ni nyama.
Mchicha mchicha. Ndugu yangu hata mboga za majani hamna.
Hamna wala, leo hajapika.
Sio.
Ni nini mume wangu? Ni nini? Mume wangu ni nini?
Huyo.
Nani mume wangu?
Haya
Mume wangu nini? Mume wangu? Nini mume wangu? Mume wangu ni nini? Mume wangu ni nini lakini? Ni nini mume wangu?
Kijana ameniharibia masharti sana, ameniharibia masharti. Hivyo basi niko kwenye hatari ya mgumu sana. Maisha yangu yako hatarini sana. Kilichobaki hapa nikatafute dawa ili nizuie hii hatari kwanza. Aniweze huyo kijana. Maimuna e, Maimuna e, ndiye sana e, Maimuna e. Maimuna usizame, bali ni kuna nini? Maimuna usizame. Maimuna usizame, bali ni kuna nini? Maimuna usizame, bali ni kuna nini? Maimuna kuna nini? Oh, Maimuna usizame, bali ni kuna nini? Maimuna usizame, bali ni kuna nini? Maimuna kuna nini? Bali ni usizame. Maimuna usizame, bali ni kuna nini? Maimuna usizame, bali ni kuna nini? Maimuna usizame. Maimuna usizame. Sasa kuchezewa. Nakutafuta.
Sasa hapa kazi bure. Mganga amekufa. Na yeye ndo alinisaidia kila kitu. Sasa nimekuja kufanyaje? Yaani hapa sawa sawa na bure. Yaani sasa hapa dawa iliyopo, ngoja nimpigie rafiki yangu kwa kuwa na yeye ndo alinisaidia kuja huku.
Nilichokikuta huko maana do. Niweze kumpigia angalau niweze kumpa taarifa za huku. Mtaalamu ndo alinisaidia. Nikajua nikija huku angalau nitamkuta aweze kuniondolea matatizo, nimeshaanza kuona maruerue.
Hapa gari nyingine niipate. Hapa lazima gari nyingine niipate kwa hali hii.
Ile siku mbaya ni siku mbaya tu yani. Habari bwana. Ah, salama bwana Masinde. Hapana bwana, si unajua majukumu mimi mwenyewe baada ya kufanikiwa, yani ulinisaidia sana, baadaye nikaenda mjini nikafanikiwa, nilikuwa nimefungua kampuni. Nilikuwa nimefungua kampuni ya Water Supply Limited. Kwa hiyo nikawa nimetafuta vijana vijana pale, nikawa nimeajiri vijana tu wengi pale. Ah, sasa nikawa naendeleza na mishemishe. Kwa hiyo yani wala sikuwa nimekusahau, nilikuwa nakukumbuka. Tena nilikuwa nimepanga hata kuja kukutembelea bwana. Eh. Ah, uko kijijini? Ah. Ah, sasa unajua nini? Mimi mwenyewe hapa niko kijijini. Na unajua kuna kitu kimoja hivi. Mimi kule nilikuwa naendelea na shughuli mwanangu, nimepatwa na maruerue. Yaani nimesumbuliwa sana sana sana, yani hadi kiasi kwamba mke wangu anakosa raha, mimi mwenyewe nimejikuta nakosa raha. Yaani nilikuwa nikiona maruerue usiku, mara natokewa, mara nikiwa nakula chakula kinabadilika, yani hadi nashindwa kuelewa. Sasa nilikuwa nimepanga kitu kimoja. Eh. Acha ndugu yangu, si ndo nakuelezea, yani baada ya kupata maruerue moja kwa moja akili ikanituma kwamba nirudi tena kwa mganga kule kijijini. Sasa nilivyofikiria mpaka sasa hivi nakupigia simu, nimetoka mjini nimekuja hadi kijijini, nikafika moja kwa moja, yani sikutua sehemu yoyote ile, nikaenda moja kwa moja hadi kwa mtaalamu kule. Yani nimefika kule mwanangu, huwezi amini nilichokikuta. Nimekuta manyasi yameshaota kibao, nikakuta yani yale mazingira yote yameshaharibika, kumbe mganga ameshafariki. Yani hapa nakwambia hadi nimeshachanganyikiwa na mimi kule maruerue yamezidi, mke wangu hadi anatamani kunikimbia. Eh, sawa. Mimi mpaka sasa hivi bado nipo kwenye hili ligenge hili alipokuweko mtaalamu hapa tulipokuja siku ile, ndio nipo hapa hapa. Nikaona kwamba nikupigie simu nikuulizie uko wapi ili angalau uweze kunisaidia basi kwa namna nyingine. Eh. Eh. Njia panda ile tulikutana kipindi kile unafika kabisa. Kipindi kile unanipeleka sawa. Eh. Basi sawa, mimi najitahidi nakuja tu sasa hivi, muda sio mrefu. Yani nakuja hapa nina shida, yani ni hatari.
Kaka, kaka, kaka yangu, kaka yangu, uliamua kuniua kisa tamaa ya mali. Kumbuka tulivyokuwa tunaishi pamoja, lakini leo hii mimi sipo tena. Tamaa haifai ndugu yangu, tafuta mali kiuhalali. Sasa nakuambia, nenda katubu dhambi zako, la sivyo utaendelea kuhangaika hivi hivi maisha yako yote. Haya, ondoka.
Kulikoni? Hebu tulia, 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 tulia. Please cool down, cool down. Kulikoni boss? Boss, kuna nini? Wewe si mara mwisho kuzungumza yako ni kuzungumza kule mjini. Huku tena kuna nini tena?
I say, nilikuja huku kijijini. Unajua bwana, mimi nilikuwa naishi na bwana mdogo nyumbani. Sasa wakawa wamefariki. Na jamii kwa ujumla wakajua kwamba mimi ndo nimesababisha afe. Kwamba eti mimi nataka mali. Sasa nilikuwa nimekuja huko kijijini, maruerue yamenitokea ajabu, yani hadi hapa sijui mimi cha kufanya. Nikikaa hivi naona sura ya bwana mdogo.
Sasa boss, tulikuwa hatujui. Sasa kumbe huku kijijini ndio nyumbani kwako au?
Huku ndo tulianzia maisha kabisa na bwana mdogo.
Sasa hapa kitu gani hasa kinakukimbiza?
Yaani hapa hadi sijui kwamba nafanyaje. Nimekuja huku nimeenda kwa mtaalamu, nikakuta mtaalamu aliyenionyesha, nimekuta amekufa.
Sasa kwa nini uende kwa mtaalamu? Kwa nini? Kitu gani ulifanya?
Hakuna msaada mwingine. Nilijua angalau hayo maruerue yanaweza yakanishia nikimpata.
Sasa
Unajua ndugu yangu, nilikutana na rafiki yangu. Huyo rafiki yangu akanishauri kwamba bwana, kama unataka uwe kama mimi, unajua huyo rafiki yangu alikuwa na mali nyingi, ana hela nyingi. Akanishauri ili uwe kama mimi, inatakiwa nikupeleke sehemu. Akanipeleka kwa mtaalamu. Amenipeleka kwa mtaalamu, tukatoa kafara. Sasa kafara yenyewe ikawa bwana mdogo.
Basi bosi, ni hivi, unasikia? Mimi ni mzao huku huku. Najua kuna mchungaji mzuri sana naombea mambo kama hayo. Kwa ningekushauri
Wewe unaingia tena kwa wachungaji.
twende. Yaani hapo naokoka na unamwamini Mungu.
Wachungaji waongo. Hivi unajua kama wachungaji waongo?
Fanya hivyo boss, tafadhali. Naomba ujitahidi. Hapo twende wote tu utaona mwenyewe.
Yaani hapa hadi mvua inanyesha, mimi sisikia hata kuisikia.
Sasa siwezi nikaendelea na safari, basi nikupeleke kwanza ili angalau upate maombi.
Unipeleke wapi?
Kwa mchungaji upate maombi boss.
Yaani bado tena huko kwa waganga.
Hebu achana na,
Badala ungenishauri tena ni mtaalamu gani ambaye anaweza kunisaidia matatizo?
hebu tafadhali achana na hayo mambo.
Yaani ni maruerue, sio kwamba ni ya kuombewa.
Boss, nisikilize, achana na hayo mambo. Twende kwa Mungu, yaani tusikilize Mungu kwanza. Mchungaji akikuombea ataisha. Hebu jitahidi fanya hilo kwanza. Kubaliana moyo wako kwanza, ukubali hiki, uombewe.
Unaamini kwamba akiniombea matatizo yanaweza kaisha?
Yote yataisha na utajua ukweli wa Mungu ukoje na utafurahia maisha yako bila buguza yoyote Mungu.
Sawa.
Hebu twende, jitahidi. Twende, yaani utaona mwenyewe jinsi Mungu anavyotenda maajabu na jinsi anavyobadilisha maisha yako, sawa?
Au
Kaka dube nika asubuhi.
Kwamba nitakuita ukiwa huko. Niko huko mimi.
Hai. Jamaa.
Hii simu yangu asubuhi asubuhi.
Hizo simu mpunguze sauti.
Hii ni mama mkwe.
Haya, tayari.
Mama mkwe.
Jamaa, tumuseke.
Shamaliza.
Eh, mama mkwe.
Sasa toka huko.
Tumuseke.
Chewe.
Haya.
Kubibanza byanyu ngaha hari mashini.
Mzima?
Mzima.
Mimi naitwa Max. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Rutwizo.
Rutwizo.
Eh.
Rutwizo. Sawa.
Wewe.